Nipo tayari kurudiana na Juma Lokole. Ni maneno ya ex wife wa mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole ambaye anajulikana kwa jina la Asha, ambaye awali waliweza kuishi pamoja lakini wakabahatika kupata mtoto mmoja. Kwa mujibu wa mwanadada huyo Asha ambaye ni ex wife wa mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole, amefunguka kwa yeye mwenyewe kuwa anatamani sana kurudiana na Lokole. Aisha ameongea hayo bila shuruti ya mtu yoyote. Kwa mujibu wa Juma Lokole, kwa mujibu wa Bi Aisha, Aisha anadai kwamba mimi na Juma tulikutana kwenye bendi. Alivyonitongoza sikumzungusha hata kidogo, maana nilikuwa nampenda pia, lakini nilingoja yeye ndiye aanze. Nipo tayari kurudiana na baba Ikram, yani Juma Lokole, aliweza kufunguka Aisha Lokole. Lakini ikumbuke kwamba ndoa ya Juma Lokole na Bi Asha ilidumu kwa miaka 7 tu, na chanzo cha kuachana kwao kinatajwa kuwa Juma Lokole alikuwa anatembeza bakola kwa mabinti kibao nje, mkeo akashindwa kuvumilia. Kwa mjibu wa mwanadada Bi Aisha, ambapo wawili hao ndoa yao kwanza iliweza kudumu kwa miaka 7, lakini kutokana na matendo ambayo alikuwa anafanya Juma Lokole alishindwa kuvumilia Bi Aisha, na ndipo ambapo wakaweza kutengana, kila mmoja akawa anaishi kivyake vyake, huku wakiwa walibahatika kupata mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Ikram. Lakini safari hii Bi Aisha anadai kwamba yeye yupo tayari kurudiana naye kwa kuwa ni mtu ambaye walikutana naye kwenye bendi na hivi alimpenda sana, na ndipo alipomtongoza. Hakuweza kumzungusha kwa kuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anampenda, hivyo yupo tayari kuweza kurudiana naye, huku sababu ambazo zikielezwa kwamba chanzo cha kuweza kuachana kwa wawili hao inaelezwa kwamba ni kwamba Juma Lokole alikuwa anapendelea sana kuvichapa, yani kutembea na vibindi vidogo kibao ambavyo yeye aliona kama ni sahihi kwake, na ndipo ambapo mwanadada Bi Aisha akashindwa kuvumilia, akaamua kujitegemea, aanze maisha yake na yeye amwache na mambo yake. Lakini siku za nyuma Juma Lokole alidai kwamba yeye katika maisha yake hawezi tena kuingia kwenye ndoa wala hawezi kurudiana na huyo mwanadada. Ila kwa huyo mwanadada baada ya kukaa kwa kipindi fulani nje ya Juma Lokole, safari hii anatamani kuwa naye pamoja kwa kuwa ni mtu ambaye anampenda sana, alizungumza Bi Aisha.